Je, kwa mfano nimeishi na mwenza wangu miaka 10 tukafarakana, akataka tuachane na kugawana mali. Miongoni mwa mali hizo nilipewa na watoto kama zawadi, nazo zitajumuishwa katika mgawanyo wa mali? Narudia swali. Je, kwa mfano nimeishi na mwenza wangu miaka 10 tukafarakana, akataka tuachane na kugawana mali.
Sawa. Ndio.
Miongoni mwa mali hizo nilipewa na watoto kama zawadi, nazo zitajumuishwa katika mgawanyo wa mali?
Kama nimemwelewa vizuri kwamba baadhi ya mali anazozimiliki alipewa na watoto kama zawadi.
Ina maana ni mtu mzima na watoto ambao amewazaa, lakini ana mke mwingine sasa.
Sasa iko hivi, kuna mali ambazo yani mkiwa kwenye ndoa hamruhusiwi, amkataliwi kumiliki mali kama mali binafsi, amkataliwi, lakini lazima kuwe kuna tamko kwamba mali hizi sio za ndoa, kwamba hizi ni za mke na hizi ni za mume. Kama hakuna tamko, mali ni za wanandoa. Sasa kama ulipata hiyo zawadi na hakuna hata tamko la hilo zawadi, lakini pia hakuna tamko la kwamba nyinyi mnamiliki mali sio chini ya mwamvuli wa ndoa, basi mali hizo zote zitahesabika mali za wanandoa na zitagawanywa, labda tu kama kutakuwa kuna tamko au mali hizo ulipewa kama zawadi kwa kisheria kabisa.
Asante madam kwa jibu zuri. Mwingine ana ni yule yule.
Lakini pia naomba niweke vizuri hapo, kama mali hizo hakuna tamko lolote na mali hizo mkawa mnazitumia pamoja, pengine labda ulipewa ni nyumba, nyumba hiyo ikawa imehesabika, yani kwa mfano labda nyumba hiyo ilikuwa haina madirisha, mkaweka madirisha kama wanandoa, nyumba hiyo mkaiendeleza kwa kuipaka rangi, basi nyumba hiyo itahesabika ni wanandoa. Labda tu kama kuna hilo tamko kama ambavyo nimekueleza awali.